Siku hii ya leo niko Wasafi, niko nyumbani kwa Wasafi. Na issue kubwa ambayo imetuleta hapa ni kuweza kupiga story mbili tatu pamoja na Lukamba. Lukamba bwana ni moja kati ya maphotographer Diamond Platnumz, na sio photographer tu, alipata bahati pia kupewa zawadi ya gari. Zawadi hiyo alipewa katika siku moja hivi, ilikuwa kuna surprise mengi yalifanyika siku ile pale na mambo mengine kama hivyo yakaendelea, lakini sisi tukaona sio mbaya tuweze kufika hapa tuweze kupiga naye story mbili tatu kuhusiana ametoka wapi, ameanzaje maisha mpaka hapo, lakini mpaka sasa hivi kuna changamoto gani ambazo anazipitia na ni vipi na vipi na vipi mpaka akawa hapa alipo. Karibu. Ndo hivi tunavyoingia hivi. Issue kubwa tu ni kutaka kujua kuhusiana na yeye mwenyewe Lukamba. Oi, alicheza hii mzee. Ndo yenyewe hii alafu. Hii ndio gari ambayo alipewa siku hiyo ambapo kulikuwa na tukio moja hivi. Ye mwenyewe alikuwa surprised sana. Yaani alishtuka kama vile anataka kulia na nini, kuumia sana. Unajua kuna nafasi ambayo unaweza ukaipata afu ukawaza kwa nini umeipata nafasi hii na sio mtu mwingine, kwa sababu kunakuwa na watu wengi ambao wanatamani kupata nafasi hizo. Lakini hii ni gari yake. Lukamba mwenyewe yuko wapi? Ngoja tumtafute aisee. Okay, mtu mwenyewe ndo huyu hapa hivi ambaye tulikuwa tunamtafuta muda mrefu nini. Tumekuta akipiga piga story. Niambie. Fresh, uko poa?
Kama kawa.
Fresh, mambo. Mambo. Naona hatari sana. Babako, maana sasa hivi imekiki mitandaoni huko watu tuambia nini juu ya babako? Uwezi yani. Okay, kitu kikubwa ambacho kimetuleta hapa ni kuweza kupiga story na Lukamba, lakini zaidi kuhusiana na yeye ametoka wapi mpaka kufikia hapa alipo Wasafi. Najua kuna vitu fulani umepitia pitia, kuna changamoto, kuna hustling na nini mpaka hapo ulipofikia. Okay, sisi tunataka kupiga story na wewe kuhusiana na issue hizi hapo. Mzee, hii si ndo yenyewe hii?
Yenyewe BMW.
Ai.
Ah, unajua.
Okay, ngoja mimi nikae hapa, naweza nikapata baraka kidogo, si unajua lazima ubarikiwe.
Lazima ubarikiwe fulani hivi. Unajua kuna magari afu kuna gari afu kuna tuzo.
Alafu kuna tuzo. Ngoja, kuna gari, alafu kuna gari. Hii ni gari.
Hii ni gari.
Hii ni
Hii ni gari.
Okay. Huyu ni Lukamba bana. Lukamba, historia yako imekuwa na mvuto fulani hivi kwa watu. Na baadhi ya watu wakisikiliza wanapata kama mwamko fulani wa kujituma, kufanya kazi na ili kuonekana katika jamii. Kwanza nikupe pole na tamasha la Wasafi Festival.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana ya.
Tamasha lilikuwaje?
Mombasa, tumeweza kwenda Mombasa, ilikuwa na Nairobi.
Tunaanzia kwanza, tunaanzia Mtwara, ni Mtwara eh?
Ilikuwa Mtwara.
Ya Mtwara.
Tuanza Mtwara. Kama unavyoona, tulifika for the first time ndo watu unajua walikuwa wana ile chachu ya kutaka kuona Wasafi Festival, kuona wasanii wa Wasafi, kuona wasanii mbalimbali. Kwa hiyo tunafika, watu wakawa wanaweza kuona vamia gari barabarani. Ii, unajua zile vibe wanavamia watu nini, watu walifurahi sana kuanzia for the first time mpaka tunaanza mpaka mwisho wa siku tukaja kufikia Nairobi juzi kati hapa.
Hatari, niliona.
Kiukweli matamasha yalikuwa vizuri sana.
Okay. Aya, ulikuwa unapata ugumu gani? Unajua bana, tukiongelea kuhusiana na masuala mazima ya photographer, najua kuna changamoto fulani pale unapitia. Ilikuwaje?
Ugumu ulikuwepo ni kwenye kushuti matukio, kwa sababu ilikuwa tukishuti leo, kesho tunahama sehemu fulani sehemu fulani, kwa hiyo unakuwa ule muda wa kupumzika hakuna, kwa hiyo kazi zinakuwa ni nyingi sana, alafu unakuwa uko peke yako. Lakini mbali na hivyo kulikuwa kuna timu nyingine wa Wasafi TV nao walikuwa wana deal na vitu vyao, mimi nilikuwa na deal na vitu vya Diamond peke yake. Kwa hiyo, yeah, lakini haikuwa ngumu sana kihivyo kwa sababu tushazoea.
Sumbawanga. Aisee. Hivi ilikuwaje? Unajua nikisikia Sumbawanga mpaka natetemeka, sijawahi kufika, ila waga sitamani kufika. Hebu niambie ilikuwaje, tamasha lilikuwaje? Lakini pia pale stage bwana da.
Tamasha ilikuwa vizuri sana. Unajua watu wa Sumbawanga ni watu ambao yani watu wengi ujue kwenye matamasha hata mbalimbali wanaofanya huwa hawafikirii sana, au wasanii kwenda kule na kwa hawafikirii sana kwenda kwa sababu ni mbali ujue. Kwa hiyo day tumefika, tumezunguka PA nini, watu kibao nini, oh, kesho yake natakiwa show. Mvua ilivyoamsha Mpaka tuko ndani kabisa hivi, mimi napigiwa na nani, vipi? Toka sasa urudi huko, sababu tulikaa kidogo hoteli mbali na Diamond. Kwa wakati wananipigia simu nawaambia jamani, mimi siwezi kutoka huku, mvua inanyesha sana. Na huko nikamuuliza Bostari, Bostari akaniambia na huku mvua nayo inanyesha sana huku huku tena. Tumekaa we, mwisho wa siku mpaka ile tu tumefika tunakuta yani stage nyanga nyanga. Yani wanakuambia yani dakika 6 ilifumua fumua yani stage nzima.
Lakini shughuli yake
Kwa hiyo ikawa imeshindikana. Mwanzo Diamond amekaa pale, ikabidi atoke, akamwambia bwana jamani nawapenda sana, lakini ilikuwa tuondoke kesho asubuhi. Sasa akaona bwana sio vizuri kwa sababu watu tayari wana mapenzi naye, wanatamani kumuona, alafu at the end afu unakuja una disappoint tu. Akaona bora airisha, aseme bwana airisha, ibidi alipie tena ndege siku nyingine. Kwa hiyo akamwambia bwana inabidi kesho tulisanue kama kawaida. Kweli muda imeenda, kuna muda umeenda, mvua ikataka tena kunyesha. Tukasema sasa hii ni hatari.
ishashindikana hii.
Hivi kwa nataka kunyesha pale ambapo alipokuwa anataka kuperform Diamond tu. Wakina Lavalava, wakina nani, wakina Rayvanny wameperform vizuri.
Wote wamepanda perform na nini?
Ile inaingia tu Diamond na manyunyu yanaanza. Sasa imani nyingine unaweza kusema namna gani, lakini ni hali ya hewa tu.
Na ndio watu walivyosema kwamba wakupiga hodi nini? Hadi
Hamna, tulipewa kiti na nani na mikuki.
okay.
Watu wakasema
Kwa ile ndo karibu yenyewe. Okay. Baada wakati tamasha likiendelea, Diamond bwana alidondoka. Lakini ni Diamond nadhani na ni Lavalava eh?
Hapana.
Okay.
Yaani wakati wana perform ilikuwa ni nyimbo ya Zilipendwa. Unajua nyimbo ya Zilipendwa ina vibe. Sasa ile ki ki ki. Sasa mimi wakati narudi hivi kwa nyuma. Kwanza mimi nilikuwa niko mbele. Wakati narudi hivi, narudi kushoot kwa nyuma. Naingia upande wa huku. Diamond alikuwa anaruka huku na Mbosso hapa kati. Kwa hiyo Rayvanny akawa ndo ameingia katikati. Alipoingia katikati, yeye ndo akawa amezidisha uzito sasa.
Okay.
Kwa hiyo mwisho siku ile ikajikuta
Na ile hali ya mvua mvua na nini.
kwa hiyo ile stage ikawa kama imebanguka kwa chini, kwa hiyo akajikuta Diamond na Rayvanny wote wameenda.
Kushtuka, maki ulikuwepo pale najua.
Mimi nilishtuka sasa, lakini sasa shtuka yake inabidi ucheke. Lakini yani kwa situation kama ile, hata ingekuwa ni wewe ungecheka kwanza.
Unaona mcheka kuna mtu anaanguka ise. Yeah, kweli kweli.
Ungecheka kwanza alafu ndo ungesema labda ungesema pole.
Hata nahisi ningecheka zaidi hapo.
Lakini sasa kizuri zaidi ilikuwa ni chini kulikuwa hakuna kitu. Haikuwa hamna vyuma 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 nini, lakini kungekuwa na vyuma ingekuwa ni vibaya zaidi. Lakini aliumia umia mkononi hivi nini hivi, lakini mwisho wa siku aliendelea kuperform kama kawaida.
Okay. Kwa kipindi cha sasa hivi unatofautishaje na kipindi cha mwanzo kabisa wakati unaanza kufanya kazi na Diamond Platnumz? Najua sasa hivi una muda kidogo.
Kipindi cha mwanzoni wakati nimekuja nikutana na mtu mmoja anaitwa Eriki. Kwa hiyo Eriki alikuwa anafanya kazi za Diamond, japokuwa alikuwa hakufahamika sana, alikuwa hakuwahi kufahamika, yani watu hawakumjua jua kipindi hicho. Lakini alipofika akaniambia, mdogo wangu hapa kuna kwenye kazi kuna procedure fulani unatakiwa ifuate. Yaani Wasafi hao wanapenda 1 2 3 4 5 6. Kwa kuna muda nikawa naenda naongeza extra fulani hivi, ananiambia watu hawapendi hivi. Yaani kwa hiyo watu wanataka hivi, wanataka hivi, wanataka hivi. Kwa hiyo ikawa mimi nilikuwa na vision zangu za movie movie. Hata ukiangalia unaona kama ni mtu fulani ambaye anapenda movie movie. Kwa hiyo nikawa napata wakati mgumu kutoa mambo yangu, nilikuwa najiuliza sasa hata nikisema nianze kuonyesha hivi watapenda au hawapendi. Kwa hiyo nikawa kwanza katika ile miaka yote kama moja na nusu miwili nikawa nafanya wanavyotaka wao. Mwisho siku nikaanza kudonoa kidogo kidogo, yani kwamba kuna hiki, kuna hiki, nikaona anapenda, nikaona okay, unapenda eh.
Kweli, weka maujuzi yako.
Nikaanza kuona, ndo nikaanza kushindilia, ndo watu walipoanza kuona tofauti, wakaanza kuona tofauti ya videographer wengine na mimi na videographer wengine.
Udabudabu kama wote. Okay. Okay, huyo ni Lukamba. Lakini tumekaa kwenye gari Altezza moja hivi hatari black sana.
Black, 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 black.
Like amen. Of course, hivyo ndivyo ilivyo. Lukamba, hii ni gari ambayo ulipewa na Diamond Platnumz kama zawadi. I say zawadi ya gari ni moja kati ya zawadi kila mtu anaiwish. Even me na wish kupata zawadi ya gari. Ni zawadi gani nyingine hasa unatamani kuipata kutoka kwa Diamond Platnumz tofauti na gari?
Zawadi ambayo mimi naitamani sana kutoka kwa Diamond ni blessing. Yaani nahitaji baraka zake, baraka zake kwa sababu mimi Lukamba kama Lukamba nisingekuwa Lukamba bila Diamond Platnumz. Mimi kuna watu wengi sana wakati naanza kuanza hii production, yani unanyanyasika, unaonekana, yani unaonekana stupid, lakini leo bro amenifanya nimeonekana mtu. Iwe leo kwa heri tuko tunaongea, itokee siku Tutaongea, lakini mimi yani huyu ndo mtu ambaye tamheshimu mpaka wakati nakufa. Najua huyu ndo mtu ambaye amenifanya maisha yangu yamebadilika namna moja au nyingine.
Okay. Nijua mwingine atasema nataka nyumba, nataka niongeze gari ya pili na nini.
Ah, no, no. Ah, hapana, kwa sababu blessing akikupa, yani hiyo tu, yani hiyo tu akikupa hiyo, ni kama mzazi, ni kama mzazi anapokuombea dua.
Yeah.
Hata upewe pesa kiasi gani, pesa zinaisha, lakini kama una baraka ni kitu ambacho ni kigumu.
Lakini kama huna baraka nothing.
Yani kwa sababu akikubless kwamba bwana wewe fanye hivi kwa moyo mmoja, mimi najua kabisa napambana na natoboa na natoka kabisa, na hiyo hivyo nyumba kila kitu nanunua.
Okay. Hongera sana kwa hilo, kwa kulitambua hilo pia. Tanasha shemeji yako. I said Tanasha mbona anaonekana yuko karibu sana na wewe mzee?
Ah, mimi ndo shemeji yake namba moja, namba yani sasa kwenye bio pale ndo nabadilisha na yule shemeji yake Tanasha mwenyewe.
Shemeji. Ala.
Yani pale nabadilisha mimi ndo shemeji namba moja.
Yasije akawa kama ya nani ya Harmonize na Sara.
Hapana, hapana. Unajua kitu kingine watu wanashindwa, unabidi uelewe. Elewa position yako. Elewa yule ni nani kwako.
Okay.
Yaani usiwe mpumbavu. Yaani unajua kuna watu wengine katika maisha akichekewa na shemeji yake atakuwa ananitaka yule.
Shemeji kazi masaa.
Unajua upumbavu, yani unakuwa ni kutokuwa na akili. Yaani huwezi mwanaume kuwa lijali alafu ukasema wewe ni, yani ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani unajua mimi nampenda na ananipenda.
Kwa mtu mwenye akili lakini.
Yule shemeji yangu ni mtu ambaye ananikubali sana, ananikubali sana, ni charming. Mimi unajua mimi ni charming nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye hata akitaka kutoka anajua bwana wewe LUKAMBA, LUKAMBA yule. You know, mimi ni mtu fulani funny, ni napenda ku smile, napenda ni maisha yenyewe ni mafupi.
Okay.
Kwa hiyo ni shemeji yangu ananikubali sana na mimi namkubali sana na tumempokea kwa moyo mmoja. Hamna mtu ambaye ana hate bro.
LUKAMBA ni Muislamu eh?
Yeah.
Unaruhusiwa kuoa zaidi ya mke mmoja. Tunasogeza jibu.
Tumepangiwa wanne. Kwa hiyo yani hapa bado watatu. Yani inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, na mnafikiri hao watatu taangalia kama moja nitachukua nchi nyingine, nchi nyingine. I'm coming.
Okay, neno la mwisho kwa mashabiki wako au kwa watu ambao wanamfuatilia LUKAMBA zaidi.
Mimi napenda sana, mimi ni kijana wenu ambaye najituma sana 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 na nahitaji support zenu. Mnaponisupport, mnaponipa yani supporting ye pale, mimi ninaweza kufanya vitu tofauti tofauti. Pia ninapokosea niambieni, msiogope kuniambia, niambieni. Hicho ndo ninachowaomba sana, na ombea Mwenyezi Mungu maisha yenu yawe mazuri na mimi yangu yawe mazuri pia.
Okay, thank you. Huyo ni LUKAMBA, official photographer kwake Diamond Platnumz. Anafanya maajabu sana mzee. Umesikia, ili uweze kufanya kazi na Diamond ni vitu gani unatakiwa uwe navyo. Sasa yeye anavyo, yani ana hizo qualification, ndio maana amefikia hiyo hatua. Anaitwa Given Mashishanga behind of the camera, mtu mzima Boy Perfect ndio anasababisha yote haya. Stay watching Global TV, lakini zaidi shukrani kwa Vodacom ambao wanaendelea kunishika mkono na kunipa shavu la nguvu kabisa, wakikwambia wakija na issue yao sasa hivi mpya Tuzo Point. Kupitia Vodacom unaweza ukapata simu yako janja inaitwa Itel Gado ama Tecnofire kwa bei ndogo sana. Stay watch Global TV.
Alafu Tecno, kumbe ni Tecno hapo, kuna Tecno nimesikia eh.
Techno 11.
Shabiki yao na.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana keki tena kuna birthday.
Kama unavyomuona hapo. Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.